Yes bana, ni siku nyingine tena Simba Pro tunakuletea mambo mbalimbali kuhusiana na klabu yako ya Simba, na kama unavyojua tuko kwenye kipindi cha usajili kwa sababu dirisha lipo wazi, linategemewa kufungwa mwezi Januari. Kwa hiyo tupo katika kipindi ambacho klabu yetu inahitaji kufanya maboresho, na mimi ni kama mjumbe tu ambaye leo nitakupitisha maeneo ya muhimu zaidi ambayo Simba Sports Club wanatakiwa wayatizame, especially katika dirisha hili la usajili, kwa sababu Champions League itaendelea mwezi wa pili. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kiasi kikubwa sana kuweza kuboresha kikosi. Kwa hiyo hapa nitakuelezea kiufundi wapi ambapo Simba Sports Club ina tatizo katika kikosi, lakini kiufundi hii manake ni nini? Manake nitakupa mpaka data ambazo ni za ndani kabisa zitakazoweza kukusaidia wewe kuweza kuona Simba hasa inasumbuliwa na shida gani mpaka iko hivi ambavyo ipo sasa. Lakini niendelee kukukumbusha kwamba Nwaka Hardware ndio wauzaji wa vifaa mbalimbali vya ujenzi. Fika pale mtaa wa Kipata na Sikukuu, Kariakoo jijini Dar es Salaam, au wasiliana naye kwa namba 0655 155 096. Lakini vile vile nipende kutoa shukrani zangu kwa wana Simba Pro supporters wote kwa kuweza kunipa nguvu ya kufanya hichi ninachokifanya hapa. Yes. Sasa tutizame au twende kuangazia nini hasa ambacho Simba Sports Club wanatakiwa wakizingatia katika dirisha hili la usajili kulingana na timu ambavyo ipo, kwa sababu timu unawezaje kujua kwamba ina weakness sehemu fulani? Inakuwa na tabia fulani hivi ambazo hizi tabia ndo zitadetermine hasa Simba inasumbuliwa na nini, kwa sababu ukijaribu kuangalia jambo la kwanza kabisa ukimuuliza mwana Simba yoyote Simba inasumbuliwa na nini, basi anaweza akakwambia jambo la kwanza, Simba inasumbuliwa na kuruhusu mabao. Inaruhusu sana mabao, ikiwa imesharuhusu mabao 12, ikiwa ni mabao 4 pekee kuifikia rekodi ya msimu uliopita kuruhusu mabao 17 katika ligi nzima. Sasa katika michezo 10 tayari imesharuhusu mabao 13. Lakini vile vile msimu wa 2021-22 Simba iliruhusu mabao 14, lakini msimu wa 2020-21 iliruhusu mabao 14. Manake ni nini? Manake msimu huu ndani ya mechi 10 tusharuhusu mabao 13, ikiwa ni mabao pungufu moja kati ya misimu mitatu nyuma, ikiwa ni msimu wa 2021-22 na msimu wa 2020-21 ikiwa imeruhusu mabao 14, lakini msimu uliopita tuliruhusu mabao 17 ikiwa ni mabao 4 pungufu zaidi katika michezo ambayo tumeshacheza hadi sasa. Sasa kwa nini Simba Sports Club inaruhusu mabao na ni aina gani ya mabao ambayo Simba Sports Club inaruhusu, ili tuweze kutizama sasa ni wapi hasa ambapo Simba inabidi isajili. Kwa sababu mtu ukishamwambia hivi kwamba Simba inaruhusu mabao, aidha atakwambia tusajili mlinda lango au tusajili mabeki wakati. Lakini tunaweza tukaenda deep zaidi kwa kutizama sasa Simba Sports Club inaruhusu aina gani ya mabao, ili tuweze kufix hapo na tuweze kujua kwamba ni aina gani ya wachezaji ambao tunaweza tukawasajili. Kwanza kabisa ukijaribu kuangalia hii graph hapa utagundua Simba Sports Club mabao yake kwa asilimia 46.15 yameruhusu kupitika katika upande wa kushoto. Manake mara nyingi huku anakuwa ana operate Zimbwe Junior pamoja labda na either Clatous Chota Chama au Willy Essomba Onana, ndo ana majukumu makubwa sana ya kuweza kukava eneo hili, ikiwa ni mabao 6 ambayo yamepitia katika eneo hilo. Manake ni kwamba either timu isajili fullback ambaye anahitajika zaidi kuweza kukava hiyo nafasi. Lakini pia ukijaribu kuangalia katikati imeruhusu mabao kwa asilimia 30.16, lakini vile vile upande wa kulia ambapo anacheza Shomari Kapombe imeruhusu kwa asilimia 7.69, ikiwa ni bao moja pekee ambayo imepitika katika upande huo. Of course inashangaza, lakini kiuhalisia imeruhusu bao moja kupitika katika upande huo. Of course ikiwa ni bao moja. Lakini ukijaribu kuangalia hata aina ya mabao ambayo Simba Sports Club wamekuwa wakiruhusu ni katika mabao 13, mabao 12 yamefungwa ndani ya boksi la timu pinzani, yani ndani ya boksi letu pale. Ni katika mabao 13 ni mabao 12 yamefungwa ndani ya boksi, alafu bao moja pekee ndo limefungwa kwa mpira wa nje ya boksi ambao ni mpira wa set piece alofunga Edwin Balua. Lakini katika mipira ya set piece ambayo imeweza kuzalisha bao ni mipira miwili tu, mpira wa kona dhidi ya Namungo uliozalisha bao, lakini vile vile na huu ambao nimetoka kuutaja hapa wa Edwin Balua wa set piece dhidi ya Tanzania Prisons. Kwa hiyo hii ndo jinsi ambavyo Simba imekuwa ikiruhusu. Kwa hiyo katikati pia kuna ruhusu mabao kwa zaidi ya asilimia 30, lakini upande wa kulia ambako ndo ana operate zaidi Shomari Kapombe pamoja na Kibu Dennis ukiwa umeruhusu mabao kwa asilimia 7.69. Sasa Jambo la kwanza ni nini? Kwanza, jambo la kwanza ni Simba Sports Club kuweza kupata kiungo mkabaji mwenye sifa zifuatazo. Kwanza, sifa yake ya kwanza, awe na uwezo mkubwa sana wa kupokonya mipira, lakini jambo jingine ambalo Simba Sports Club wanakosa, kwa sababu viungo wakabaji wapo, lakini aina au tabia zao ambazo zinahitajika ni tofauti na ambayo Simba wanahitaji. Kwa mfano, naweza nikakwambia sifa moja ya kiungo mkabaji ambayo Simba wanahitaji ni kiungo ambaye anapenda au ana tabia ya kukaa karibu na walinzi wake. Manake wachezaji wanne wa nyuma, alafu kiungo awe anacheza maeneo ya karibu kabisa na walinzi wake wa mwisho ili kuweza kuzuia au kupunguza maeneo ambayo yanaweza kuleta threat au kuleta madhara katika lango letu. Kwa sababu ukijaribu kuangalia aina ya viungo wetu, tabia zao, wanapenda sana kutembea eneo kubwa la uwanja. Ukijaribu kumwangalia Fabrice Ngoma, of course toka benchi kakaja anajitahidi sana kumweka karibu na back four pindi ambapo Simba inashambuliwa, lakini ni mchezaji ambaye pia anapenda sana kucheza maeneo ya juu ya uwanja. Lakini ukiachana tu na Fabrice Ngoma, pia kuna Sadio Kanouté pia ambaye anaonekana muda mwingine kucheza zaidi eneo la timu pinzani. Kwa hiyo nafikiri Simba wanahitaji aina hiyo ya mchezaji, kwa sababu ukijaribu kuangalia Simba imeruhusu mabao ya kutokea eneo la katikati kwa zaidi ya asilimia 38 nukta, zaidi ya asilimia 30.5. Kwa hiyo hii inakupa picha kwamba ni aina ya picha. Lakini ukiachana hivyo pia mabao ya counter attacks, Simba imeruhusu mabao ya counter attacks matano, yani counter attacks tano zimeweza kusababisha mabao ikiwa ni sawa na wastani wa asilimia 38.46 yanatokea katika mipira. Kwa hiyo kama unakuwa na kiungo ambaye muda mwingi anapenda kucheza karibu na back four yake, anaweza akapunguza space na kuweza kujaribu ku create na hapa ukijaribu kupendekeza, sitoweza kuwaelezea sana kutokana na kwamba nitajaribu kuwaelezea katika video zijazo, lakini kuna viungo watatu ambao ningesuggest mmoja angeweza kutoa katika klabu ya Simba. Kwanza anaitwa Osman Maruf Khan ambaye huyu alichukua ubingwa wa CHAN akiwa na kikosi cha Senegal Januari hii mwaka 2023. Lakini kuna mwingine anaitwa Kelvin Kapumbu, nafikiri kila mtu anamjua, alikuja hapa kucheza na kikosi cha Young Africans msimu wa 2021-22, alicheza eneo la katikati pale. Lakini kuna mwingine naye ambaye anacheza katika kikosi cha Cape Town City anaitwa Bryce Ambina, lakini huyu ni bwana mdogo tu anakiwa na miaka 23, ni Mkamerun, lakini dau lake linaweza likawa kubwa. Lakini kama Simba wanahitaji kupiga hatua, wanaweza wakamchukua aidha katika hawa viungo watatu, mmoja anaweza kufit na kutatua kabisa tatizo la eneo la kiungo ambalo limekuwa likitusumbua. Lakini si hivyo tu, sifa nyingine ambayo ya kiungo ambao anahitajika ni kiungo ambaye anaweza kudetect tempo, yani manake ile jinsi ambavyo timu inatakiwa icheze, manake katika engo ipi, katika engo ya utulivu wa timu. Manake timu inaweza ikawa sawa, inamiliki mpira, lakini kuna muda inahitaji kucheza katika tempo ya chini, kuna muda inahitaji kucheza katika tempo ya juu na namna hiyo. Kwa hiyo ni kiungo ambaye anahitajika kuwa na sifa hizo, yani utulivu, anaweza kuipa timu utulivu wa moja kwa moja katikati ya kiwanja, jambo ambalo ukijaribu kuangalia Sadio Kanouté hawezi kulifanya kiufanisi. Fabrice Ngoma anajitahidi kwa kiasi chake, lakini tunaweza tukahitaji kiungo mwingine ambaye anaweza akawa na sifa hiyo, ambao katika hao watatu wote nimekutajia wote wana sifa hizi ambazo Simba Sports Club wanahitaji. Lakini ukijaribu kuangalia pia mabao yanatokea upande gani, yanatokea katika maeneo ya pembeni, kushoto na kulia. Lakini kulia ni kwa sababu Shomari Kapombe sio mzuri defensively, lakini backup wanaoipata au ile uwezo wa Kibu Denis kuweza kudrop chini na kuzuia mashambulizi yamepelekea kuruhusu bao moja kupitika katika upande wake katika mechi za ligi kuu peke yake. Lakini ukijaribu kuangalia upande wa Shabalala kumekuwa na shida, kwa sababu wachezaji ambao ukifuatilia juu wanaomkabia ni Clatous Chota Chama either au Willy Essomba Onana, ndio mara nyingi huwa wanacheza katika upande wa left wing, ambao wote hawa defensively sio wazuri. Kwa hiyo ina maana kama Shabalala atakutana na 1v1 au 2v1, basi Simba inakuwa ni rahisi sana kuweza kuruhusu magoli upande huo. Kwa hiyo either tunatakiwa tupate viungo washambuliaji ambao wana uwezo wa kurudi chini na kukaba, lakini vile vile tupate fullback mwingine, kwa sababu mpaka timu iko hivyo, kama anakaba peke yake manake hata yeye ufanisi wake utakuwa umeshuka. Kwa hiyo kwa upande wa fullback ningependekeza bwana mdogo Valentin Nouma ambaye anacheza katika kikosi cha Saint Eloi Lupopo, au Chidiebere Duru ambaye anacheza katika kikosi cha Rivers United.
Mmoja katika hawa mafullback anaweza akatusaidia kutokana na uwezo wao wa ku defend, lakini vile vile uwezo wao wa ku overlap na kuweza kutengeneza mashambulizi. Lakini hata upande wa kulia pia kama katika upande ambao unahitaji zaidi maboresho hasa katika eneo la kudefend, ni jinsi ambavyo Shomari Kapombe amekuwa mbovu wa kudefend akiruhusu 1v1 nyingi na kuweza kupitwa kirahisi. Basi ningependekeza mchezaji kama Zephania Phiri ambaye anacheza katika kikosi cha Prisons Leopards ya nchini Zambia. Hawa naokutajia kwanza ni wachezaji ambao wana uwezo mkubwa katika nafasi zao wanazocheza na nina imani nao kwa asilimia kubwa, na nitakuja kuwaelezea kiufundi, lakini vile vile historia yao ya soka, vitu walivyovifanya. Lakini pia ni wachezaji ambao mfano kama Zephania Phiri hajacheza michuano ya CAF Champions League msimu huu wala shirikisho, kwa hiyo anaweza moja kwa moja kuingia kwenye timu na kutusaidia. Na hawa kwenye eneo la kiungo, kwa mfano kama mtu kama huyu Asman Maruf Ken ambaye anacheza katika kikosi cha AS Douanes ya nchini Senegal, anaweza kuingia moja kwa moja kwenye kikosi kwa sababu hajashiriki katika michuano ya CAF. Kwa hiyo hiyo inaweza kutusaidia. Kwa hiyo katika upande wa defensive, leo nimeongelea defensively peke yake, Simba Sports Club wanatakiwa wafanye maboresho makubwa sana, kwa sababu ukijaribu kuangalia katika timu ambazo zimeruhusu mabao mengi msimu huu, Simba Sports Club ni miongoni mwao. Ni timu ambayo imeruhusu mabao 13 mpaka sasa, ikiwa ni rekodi ambayo imewekwa takriban miaka 16 Simba haijawahi kuruhusu mabao 13 ndani ya michezo 10 ya mwanzo. Kwa hiyo nafikiri unaweza kuona jinsi gani Simba imedrop katika eneo lake la ulinzi. Wewe pia unanisikiliza, unaweza ukawa na maoni yako, unaweza ukaniandikia hapo chini, ukaniambia bwana Mr. Dulla, mimi naona hivi na hivi na hivi, au sio? Mimi maoni yako nitazingatia, lakini vile vile nipendelee kukukumbusha kama bado huja subscribe, hakikisha una subscribe kisha unabofya hicho kialama cha kengele hapo mbele ili uweze kuturn on notification na pindi ninapoposti video zangu wa kwanza kuzipata.